Shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Brightness Usikose.
Naam, tumsifu Yesu Kristu. Praise be to the Lord Jesus Christ. Mpendwa mtazamaji wa Star TV, ni Jumapili nyingine tena, karibu katika kipindi cha Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo kutoka kanda ya Ziwa hapa Tanzania, nikimaanisha mkoa huu wa Mwanza. Mandhari safi, hewa nzuri kutoka Ziwa Victoria. Ni Jumapili nyingine tena, mwaka wa Bwana uliokubalika, tarehe 4 ya mwezi huu Januari 2026. Heri ya mwaka mpya kwako. Kwa wale wagonjwa nawapa pole, naamini kwamba huwezi ukapona pasipo kuugua. Ili magonjwa yatoke lazima uugue, mtazamaji, hilo haliepukiki. Lakini pia tuendelee kuwaombea wauguzi, madaktari na wote ambao wanafanya kazi hii kwa niaba ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Hii ni Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV. Timu nzima ya kuratibu kipindi hiki ipo tayari kuhakikisha kwamba wewe pamoja na mwingine ambaye anafuatilia matangazo haya mambo yanakwenda vizuri. Basi siku hii ya leo, bila kupoteza muda, tunayo mada hapa ambayo tutatembea nayo. Katika maisha kuna nyakati za kukata tamaa. Katika maisha kuna nyakati ambazo mambo pengine hayaendi, ushindi haupo. Ili tupate ushindi, nini kinatakiwa? Hatua za ushindi katika maisha ni hatua zipi hizo? Tunafanyaje kupiga hizo hatua katika ushindi? Leo hii ninaye tena Askofu Daniel Moses Kulola ambaye mara nyingi tunakuwa naye katika kipindi chetu na anatupatia mambo mengi kabisa. Baba Askofu, karibu sana. Bila kupoteza muda, katika mada yetu, hatua za ushindi katika maisha, maana yake nini?
Asante. Kwanza nakusalimia hata wewe kwanza.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia. Heri ya mwaka mpya, tunamshukuru Mungu ametusaidia. Tumeingia salama.
Hakika.
Hatua zetu kwanza huwa zimehesabika na Mungu. Na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya lazima nambari moja awe ni Mungu. Kwa sababu nimekwisha kuwaona watu wengi ambao ni very qualified, wako professional, lakini wame prove failure kwenye maisha yao. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akategemea kuwa na fedha, lakini hizo fedha hazimfikishi kule anakotaka. Kwa hiyo mara nyingi kitu cha kwanza ni Mungu. Huwa kuna neno ambalo linanitia moyo, labda kama utakubali nilisome hilo neno.
Baba, uwanja ni wako na hii ni Amka TumsifuMungu na mambo yenyewe ndio haya.
Amen. Katika kitabu kile cha Kutoka ile 33 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, nime highlight hapa, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Ndio.
Lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Yaani Mungu anasema uso wangu utaenda pamoja nawe, lakini mwisho anasema nitakupa raha. Alafu naye anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo ili tuweze kufika kwenye destiny zetu, kwenye ushindi wetu, la kwanza Vitu vinaanzia ndani ya moyo. Kwanza ukiangalia hapa nilivyokuandalia, kwanza niliomba kwa sababu inaenda maeneo mengi na watu wengi wamekuwa wakiwasiliana na mimi.
Ndio.
Niliona yes, hii kipindi kinawasaidia watu pia. Kwanza ni lazima ili uweze kufika kwenye destiny yako ujue kwamba si kwa nguvu zako, si kwa ability ulionayo, uwezo ulionao, lakini ni neema. Neema ni kitu ambacho unapewa hukustahili. Hata unaweza kuona wangapi waliokuwa na uwezo wa kufika mwaka huu.
Ndio.
Yes, kuna watu unaweza kuangalia huyu mpaka amekufa. Kuna tajiri mmoja Dar es Salaam ambaye siwezi kumtaja, very famous.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anafanya biashara Dar es Salaam mpaka na vituo vya TV, unaweza ukaelewa.
Ndio.
Nilishangaa sana kufa.
Ndio.
Lakini kabla ya kufa alizungukwa na watu wangapi, madaktari wangapi?
Ndio.
Unaona, ambao wangeliweza kuokoa maisha yao, pengine wangelipewa fedha nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo walishindwa. Kuna viongozi wengi wa serikali duniani walishakufa.
Ndio.
Imagine kabla ya kufariki walizungukwa na watu wangapi. Kwa hiyo ni neema, tunapewa upendeleo. Hilo la kwanza lazima mtu ajue.
Ndio.
Kwa hiyo hilo la kwanza kwamba Musa akapewa, akapata hicho kibali, neema mbele za Bwana. Lakini Musa alitaka, Mungu alitaka kuwachukua Israeli wafike kwenye ushindi.
Ndio.
Lakini Musa anauliza ni nani wa kwenda naye?
Ndio.
Umeona, la kwanza Mungu ndiye wa kwanza.
Ndio.
Na Biblia inasema pia katika Ibrania kwamba mtu anayekwenda kwa Bwana lazima amini kwamba Mungu yupo. Na kazi ya Mungu ni kumpatia mahitaji yake, kumfikisha kwenye destiny zake. Kwa hiyo ili tuweze kufika ile ramani ya kutufikisha pale, la kwanza lazima kwenda na Mungu. Ndio maana Musa anasema kama Mungu anamwambia Musa, uso wangu utaenda pamoja nanyi. Na Mungu alijua hapa katikati kuna vitu vingi sana. Mimi nimefika Israel, nimefika nchi za Egypt, kwa hiyo at least naweza kupata ile picha. Kwa hiyo kesho yetu si Mungu ndiye anaijua.
Ndio.
Kama kesho yetu Mungu anaijua, maana yake Mungu alijua watapata mambo gani hapa katikati wakati wanapita jangwani. Mungu anajua kwa mwaka huu kuna vitu gani vitapita. Anajua tutakumbana na nini. Si tunaweza kusema hali ya hewa itakuwa nzuri, lakini Mungu anajua kwamba pengine ameamua iwe hivi. Kwa hiyo Mungu anasema uso wangu utaenda pamoja nanyi. Lakini Musa anamkonfirmia, anamwambia kama uso wako hautaenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo la kwanza ni kwamba ni lazima tujue kwamba Mungu tukienda naye atatufanikisha.
Ndio.
Yes, alafu la pili huwa linatoka ndani. Unajua wakati mwingine tunatembea hatujui kwamba Mungu ndiye mwezeshaji. No, hatujui kwamba Mungu ndiye anayetuwezesha.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nguvu zangu, akili zangu. Kwenye Biblia kitabu cha vitabu Agano Jipya, Biblia inasema kuna mtu mmoja alisema alijaza nafaka kwenye ghala lake, akaweka kila kitu, akasema e nafsi yangu kaa ustarehe. Alafu Mungu akamjibu kama mpumbavu wewe, leo hii naichukua roho yako. So sasa ni vitu ambavyo lazima kama tunapokuwa katika dunia hii tujue, although japokuwa tuna uwezo wa kifedha, tumesoma, tuna kila kitu, lakini Mungu ndiye anayetuwezesha.
Ndio.
Kwa hiyo katika safari yetu na ramani yote, lazima kwanza nambari moja awe ni Mungu. Alafu sasa hapo ndio kuna taratibu zingine sasa ambazo nimezipanga, nimeziandaa, ndizo zinaweza zikafuatia.
Ndio. Asante mtazamaji, bila shaka kuna kitu ambacho tayari umeshapata. Huo ni utangulizi tu wa hiki ambacho kwa siku hii ya leo tunakuletea, hatua za ushindi katika maisha yetu ambayo kila wakati tunapambana nayo hapa duniani, kwa sababu maisha ni mapambano. Lakini kama Baba Askofu hapa Daniel anavyosema, kila kitu kinaanzia moyoni, kinaanzia moyoni. Huwezi ukapambana hivi hivi bila kudhamiria kile ambacho unataka upambane nacho. Lakini pia jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu sasa anatupitisha katika hizo hatua za kuelekea huko ambako ametupatia utangulizi. Baba Askofu, wanda ni wako.
Anasema ule mstari wa 13, anasema Akasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia.
Ndio.
Unaona, watu wengi wana struggle. Unajua, mwanzo na kushuka ni ngumu sana, na wengi unaweza kukuta wanapoteza muda pale pale, wanakosa njia ya kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo unaona Musa anasema nionyeshe njia. Kwa hiyo ni lazima kwanza tuamini kabisa kwamba Mungu ndiye anaye direct. Na direction ambazo mimi ninazo katika maisha na katika kwa ujumla watu napowafanyia counseling, kwa mfano mwaka huu tumeingia, unataka kufanya vitu, kuna vitu ambavyo nimekueleza. La kwanza ni Mungu, lakini la pili nakupatia tahadhari
Ndio.
ambazo pamoja na njia umeonyeshwa, ukiambatana na watu fulani huwezi kufika kule unakoelekea. Na hao watu wengi ndio huwa wanamvamia mtu. Kwa mfano, nilipokuwa Uingereza kuna mtu mmoja alishinda Rotary. Aliposhinda Rotary, asubuhi yake alikuta kuna barua pale chini ya mlango. Wengine wanamwambia tutakushauri namna matumizi yako ya fedha, tutakuwa walinzi wako, wengine watakupeleka baa, wengine nini, vitu vingi wanainuka na watakuforce, lazima mimi niwe na, lazima uwe na accountant.
Wapambe. Ndio.
Si ni kama hata serikali ya Tanzania unavyoona kwamba unapotaka kufanya kitu labda uwe na company yako lazima uwe na registered accountant.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Hizo ni sheria wameweka, lazima uwe na registered account ili aweze kusimamia mahesabu yako.
Accountant.
Sasa kwa nchi zingine wanakuforce, lazima uwe na mlinzi, lazima uwe na nini, lazima uwe na washauri, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa ili uweze kufika kwenye ile destiny yako, ni lazima uwe na watu ambao watakufikisha kule unakoelekea, na sometimes watakufanya ufike na wengine wanaweza kufanya usifike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wa kwanza ambaye nimekueleza ni Yesu Kristo, lakini wa pili ambaye lazima uwe na tahadhari ni mtu mwenye mawazo ambayo ni very negative,
Ndio. Ndio. Mawazo hasi.
mawazo hasi.
Ndio.
Kwanza mawazo hasi nimeyagawanya kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, ndugu msikilizaji na mtangazaji, yanatokea kwako.
Ndio.
Eneo la kwanza, watu wengi wameshindwa kufika kwenye eneo lao la ushindi kwa sababu ya wao wenyewe kutojiamini.
Ndio. Ndio.
Yaani kila anachoweza siwezi kufika, sina elimu, sina mtu godfather wa kunishika mkono, sina wa kunisaidia. Na kuna formula ambayo ukiifuata ile formula inaweza kukufikisha kwenye ndoto zako.
Ndio.
Kuna VTOP. Hiyo naitumia sana. Na kwa faida ya watazamaji na wengine wanaweza kuitumia hiyo pia. VTOP. Yaani VTOP ni lazima uwe na vision.
Ndio.
Tunaanzia kwako.
Ndio.
Ndio maana unapoenda hata bank kuomba fedha, wanakuambia kwamba hizi fedha unataka ufanyie nini kabla ya kukupatia.
Ni kweli.
Unaweza kupewa pesa ukaenda kuoa mwanamke wa pili ukamisuse, lakini mwisho ukakuta kuna fedha.
Hey.
Kuna tajiri mwingine Uingereza naye alipata rotary ya milioni 15 dola za Kimarekani. Ni hela nyingi sana.
Ndio.
Akaingia kwenye starehe, aliharibu fedha zote, sasa hivi ni mwokota takataka. Unaona, ni mwokota takataka, kazi ile aliyokuwa akifanya. Kwa hiyo VTOP lazima uwe na vision. Lakini kwa sababu sina muda mwingi sana, lakini la pili ile T, lazima utrust.
Uamini.
Kuna kuamini kwa namna tatu ili uweze kusucceed.
Ndio.
Lazima uamini, ile ya kwanza kumwamini Mungu kwamba ndiye provider, ndiye anayeweza kukuguide, ndiye anayeweza kukuonyesha njia. Lakini la pili lazima ujiamini wewe. Lakini la tatu lazima uamini watu.
Ndio.
Yes. Usipofanya hivyo huwezi kufika kwenye ndoto zako, huwezi kushinda. La tatu ni O. Lazima ujue kuorganize, kupangilia. Leo hapa niko kwenye kipindi kwa sababu kimepangiliwa.
Ndio.
Sasa wengi wanaweza kuwa na uwezo fulani lakini hawajui how to organize.
Ndio.
Lakini la tatu ile P, persistence. Hata kama unaona haiwezekani, Wewe unakiri kwamba inawezekana.
Ndio.
Mwisho unajikuta unafanikiwa. Jana nilikuwa natembea mjini, nilikuwa namwambia mke wangu kwamba kokote nakopita naona kila mtu ana struggle kwa namna fulani.
Mm.
Mwingine amebeba toroli, mwingine anajenga, mwingine ana nini. Nikasema yani hii dunia mbona ni ngumu sana? Kila mtu anataka afanikiwe, afike mahali. Ni kwa sababu tu ya ukiangalia mambo yaliyotokea wakati wa kina Adam na nini.
Ndio.
Kwa hiyo la kwanza nililokueleza ni lazima uwe na mawazo very positive. Na kama kuna mtu ana mawazo hasi, mweke pembeni, kwa sababu atakuangusha chini.
Mm. Ndio.
Kila unapotaka tu ulimuona fulani alianzisha alifeli. Hali ya sasa hivi ni ngumu sana, bila kusoma hutaweza.
Ndio.
Hali ya sasa bila kuwa na godfather huwezi kupata ajira. Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye yeye kazi yake ni hasi, pamoja na kwamba Mungu yupo na njia ametuonyesha, ukiambatana na mtu kama huyo hutafika.
Ndio.
Kwa hiyo hasi inaanzia hapa, lakini pia hasi inaanzia nani unayeambatana pamoja naye. Musa akasema ni nani tutakaye kwenda pamoja naye? Angalia, watu waliomsumbua sana Musa ni wale walioambatana pamoja naye. Unaona? Na hata wewe unaweza kuwa unataka kufika mahali, watu ambao watakuwa ni tatizo kwako ni watu ambao umewachagua kuambatana pamoja na wewe.
Ndio. Mm. Mm.
Na ndio maana Biblia inazungumza kwamba adui za mtu ni mtu wa nyumbani mwake, mtu ambaye yuko very close, karibu na wewe sana.
Mm.
Lakini mtu wa pili ambaye ili uweze kufika vizuri unatakiwa umwepuke ni mtu ambaye ana tabia ya kulalamika.
Ndio.
Mtu asiyeridhika, mtu wa kulalamika all the time. Yeye tu ni mtu wa kulalamika, hali ngumu ya uchumi, mambo hayaendi vizuri. Na mimi wakati mwingine, mimi kawaida watu wanajiuliza kwamba Bishop Kulola vipi? Kwa ujumla mimi Mungu hajaniweka kwenye eneo la siasa.
Mm. Ndio.
Ndio maana unaona niko very quiet. Niko very comfortable kwenye ile zone yangu.
Ndio.
Mimi furaha yangu ni kuwasaidia watu watoke kwenye eneo fulani nifike.
Mm.
Lakini ngoja niseme kwenye kitu kimoja. Mtu unaweza kukuta ana mdomo kila wakati wa kusema serikali hainisaidii, serikali hainisaidii.
Karibu.
Ni nani katika dunia hii ambaye anaweza kukujaza fedha
Mm. Haiwezekani.
Haiwezekani. Wale wanakuambia pita hapa, ni kama Mungu anakuambia pita hapa.
Ndio.
Lakini wewe fikiria hata umeme tu ukikatika, kinywa cha binadamu kinazungumzaje? Kazi yake ni kulalamika, kulalamika. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mwepuke mtu ambaye kinywa chake siku zote ni wa kulalamika.
Ndio. Mhm.
Ambatana na mtu ambaye ni problem solver.
Ndio.
Unaona, kwa mfano mimi huwa naangalia mvua ikinyesha sana, unaona tope na watu wanataka kufika pale, unakuta watu wamekaa pembeni wanategea tu, wanajua kwamba utahitaji kuvuka pale, wako tayari kukubeba mgongoni wakufikishe pale, unapata shilingi 1000.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Halalamiki yeye, halalamiki lile tope, lakini anaona hii ni fursa yangu. Mwingine anajua kabisa ukifika pale viatu vitakuwa vimeharibika na kufutia. Yeah. Yaani unaona umeme umekatika, nunua sola.
Mm.
Unaona haya maji yanakuwa nakatika, weka tanki kama reserve.
Kuweka maji ya akiba.
Yes.
Ndio.
Sasa huyo mtu atakufikisha mahali. Hata kama anaona hali ya mvua inakuwaje, yeye atakupa idea.
Ndio.
Sio kukulalamikia kufanya. Wakati mwingine tunasema Mungu Mungu, lakini Mungu ametuachia vyote. Mungu amesema tena na sisi, moyo wake, uso wake, uwepo wake utakuwa pamoja na sisi. Na hii inayosema si kwa watu tu ambao ni wameokoka, ni watu wa Mungu. Watu wote ni mali ya Mungu. Ndio maana mvua inamnyeshea kila moja.
Sure.
Yes. Kwa hiyo mtu anaweza asijitenge kwamba Mungu ni wetu. Mungu ni wetu wote, sio wako na ni wako na mimi wangu sio.
Mm.
No, no, no. Wote ni watu. Ila Mungu wote anatutuma sasa, anatuma watumishi wa Mungu, anaturekebisha tufike kwenye njia inayompendeza Mungu. Lakini wote ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu wa pili ni mtu ambaye unataka ukae naye very serious. Ni mtu ambaye kazi yake ni kulalamika.
Wow.
Hata wewe roho, kama kuna kitu ndani inatakiwa ukitoe.
Ndio.
Usiwe mtu wa kulalamika, lakini uwe problem solver.
Ndio.
Mtu wa tatu ambaye nimemweka ni mtu ambaye anajali muda.
Ndio.
Unajua wazungu ndio maana walisema kwamba time is money.
Ndio.
Sisi hatuelewi time is money inamaanisha nini. Kwa wenzetu kwa hapa Tanzania Unafanya kazi mpaka mwisho wa mwezi, huo umedoji, ukiingia kazini mwisho unakuta mshahara wako uko pale pale. Lakini kwa nchi za wenzetu walisha solve haya mambo, wanalipa kwa masaa. Kama hujafika haupewi hiyo hela.
Fungu alihesabiki.
Hauhesabi. Ndio maana unaona mtu hata kama anaumwa atakupigia simu wewe, atakwambia tafadhali naomba ukasimame kwa niaba yangu, alafu mimi nitakupatia kipercent fulani.
Ndio.
Unaona, time is money. Mimi wanaangalia hata wageni wanapokuja kunitembelea hapa. Ukisema tukutane saa 4 kamili hotelini, ukienda utaka kujaribu saa 3:45 utamkuta yuko tayari anakusubiri. Lakini saa 3, saa 4 kamili wewe ndio unachukua kakopo unaenda kuoga, na mahali unapoishi choo ni kimoja, familia watu 20.
Ndio.
Unasubiriana pale. Sasa nakumbuka mimi nilikosa mwadi fulani, nilikuwa nchi fulani, nikajifunza time ni ya kitu ya maana sana.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tutie tu kabla hiyo, wengi wamekosa appointment zao, wengi wamekosa mikutano ya maana sana ya kufanya agreement kwa sababu ya muda.
Ndio. Ndio.
Ndege ikishafunga milango, huwa anaweza kufungulia mlango? Hawezi.
Haiwezekani. Meli ikishang'oa nanga.
Hawezi. Sasa wengi tumeshindwa kufika kwenye ushindi, kwenye mafanikio yetu kwa sababu ya time conscious.
Ndio.
Hatujui hilo. Mimi nilikuwa niko Texas, Dallas.
Ndio.
Nikaugua siku moja. Nilipougua nilitakiwa kuripoti kwenye airport saa 10 usiku.
Ndio.
Na saa 11 niondoke, ninaenda state nyingine nikasaini mikataba. Lakini niliugua. Nilipougua nikachukuliwa na ambulance, nikapelekwa hospitali mpaka ilipofika wakati ule.
Ndio. Ndio.
Mpaka ilipofika wakati ule natakiwa kuondoka.
Ndio.
Wale watu wananisubiri wametoka state kuja kusaini na mimi mikataba, ilishindikana.
Ndio. Haya, mtazamaji, basi ni askofu huyo Daniel Kulola ambaye anatupitisha katika hizo hatua za ushindi ili tuweze kushinda. Lakini pia kitu ambacho mimi kama mimi sasa najifunza hapa kwamba hizi hatua za ushindi, mtazamaji, zinaendana pia na swala zima la muda. Ili uweze kushinda pia swala la muda linatakiwa hapo. Labda nipitie sasa ka ujumbe kako hapa ambako umenitumia katika haka kakifaa kangu. Huyu anasema, halo mtangazaji, kipindi kizuri, tunaomba tupate namba za Askofu Daniel Kulola, ubarikiwe sana. Haya, baadaye atazitoa, wala usiogope. Mchungaji anasema nipo kipindi kigumu, anaomba ushauri, aliachana na mme wake, alikuwa na haya anataka kumuoa mtoto mambo ya kafara yale ambayo tumeyazungumza haya, basi ili tutaipangia wakati mwingine, mtazamaji usiogope.
Atapangia siku nyingine.
Lakini huyu mwingine anaitwa nani? Francis Chiputwe kutoka Kigoma asema nawapata vizuri sana, uwe na Jumapili njema. Haya, asante sana, nawe pia uwe na Jumapili njema. Huyu Samson anapatikana Singida, anasema kwamba kiukweli napenda sana kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, hakika kinanibariki sana. Kwa maoni yangu naomba kisogezwe muda, yani muda uongezwe. Haya, naamini Emmanuel Makuliga pamoja na timu nzima wanafuatilia, wamesikia hayo maoni yako. Huyu mwingine anaitwa Joseph Samson anapatikana. Haya, asante sana Joseph, ujumbe wako tayari nimeshaupitia. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Anaitwa Onesimo kutoka Singida, napenda sana mziki huo huo. Haya, asante sana. Mwingine huyu, haya, walau ndizo hizi. Huyu anasema hongereni kwa mada nzuri, asante sana, endelea kutazama kipindi chetu hiki cha Amka Tumsifu Mungu, ikiwa ni saa 2 kasoro dakika 3 ukiangalia saa yako, na sisi pia kronomita yetu hapa inatuambia hivyo hivyo. Kipindi hiki ni mubashara kabisa kutoka hapa Star TV. Basi Baba Askofu, tuendelee hapo ambapo tumeishia.
Naam.
Karibu.
Yes, muda kama nilivyokuwa nikikueleza ni wa muhimu sana.
Ndio.
Lakini huo huo muda unajiunganisha na mtu ambaye ana tabia ya kila wakati kuahirisha, anaanzia jambo anaahirisha.
Ndio.
Hilo nilitoke. Lakini kuacha kuambatana na mtu au mawazo mengi yenye kurandaranda hawezi kuwa na. Ndio maana unaona mtu anasema andika proposal.
Ndio.
Andika ili uende na focus moja. Unajua unaweza ukawa na mawazo mengi lakini yote yasitimie.
Ndio.
Ni afadhali kwenda na kitu kimoja alafu kikiisha unaanza kitu kingine. Nimekwisha kuona watu wengi wana idea lakini unakuta hawafiki kwa sababu anaanzisha vyote alafu vyote vinakwama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili uweze kufika, hata kama ni mimi nataka au kwa mtu mwingine, ni lazima unaweza kuwa na idea nyingi lakini unazipatia priority. Unazipatia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwamba ya kwanza ikiisha, ya pili na nani. Na bado tuna Mungu, bado uso wake uko pamoja nasi, bado njia ametuonyesha, lakini unaweza ukashangaa usifike. Na kuthibitishia watu wanapopiga kelele mwaka mpya, mambo mapya, hebu muulize kwa nini unafurahia? Kwa nini unafurahia? Anaweza kuona tu ni emotionally anafanya vitu kama hivyo. Amejipangaje?
Ndio.
Ameandaa nini? Kwa hiyo watu wengi nafikia Disemba inafika hakuna mtu ambaye amefanya kitu chochote. Kwa hiyo ili tuweze kufika kwenye destiny zetu kwa habari za kiroho, kwa habari ya maendeleo, ushindi wa aina yoyote, ni lazima uwe na mambo mengi lakini uyape nafasi moja moja.
Ndio.
Lakini kingine, kuna watu ambao nimewasoma kwenye Biblia ambao leo hivi wapo, ambao pia unatakiwa hao watu pia uwa drop.
Sasa. Ndio. Ndio.
Mimi wanasema una wa drop hata kama unawapenda kiasi gani, uache.
Inabidi uache. Ndio.
Hao watu nimewatia kwenye mfano wa mtu mmoja, wa mtu anaitwa Yona kwenye Bible.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasoma kwenye ile habari ya Yona. Yona alipoingia ndani ya ile merikebu, ile merikebu silikuwa imejaza vitu vingi sana.
Ndio. Kabisa.
Lakini ule msukosuko ulisababisha waanze kutupa vitu nje.
Ndio.
Kwa sababu ya nani alikuwemo? Alikuwemo Yona.
Ndio.
Wakatupa ili wabaki salama, lakini bado ile meli ilikuwa na msukosuko.
Ndio.
Sasa nimemchukulia, kuna watu huwa wanatembea ni watu wenye laana aina fulani, watu wa aina hiyo akikuambatana na wewe, yani vitu vyako vitakuwa vinapotea tu, vina drop, yani mpaka utafilisika.
Ndio.
Ninakuthibitishia. Ndio maana Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Mungu.
Ndio.
Kuna watu ambao kabla ya kuoa au kuolewa walikuwa very smart, walikuwa vizuri sana, lakini baada ya kuoa kila kitu kilidrop, biashara zilikufa, mambo yaligoma kabisa.
Ndio.
Hao ni wakina Yona. Ndio maana ile merikebu ilipokuwa bado na msukosuko, Yona aliridhia kwamba nitupwe ndani ya maji, na
Ndio. Alitoswa ndani ya maji.
alipotupwa ndani ya maji, meli ikatulia, bahari ikatulia.
Gharika ikatulia.
Sasa hao watu wapo.
Ndio.
Wapo watu. Huyo ni wa kwanza. Kwa hiyo watu katika safari yao ya ushindi lazima uwe very careful.
Ndio. Ndio.
Very careful. Na pia usipende tu kuwa na watu wasema, mimi nina marafiki wengi. It's okay. Lakini unapofanya marafiki wengi na uharibifu unakuja mwingi.
Au wana msaada gani marafiki?
Wana msaada na hayo yapo yote. Kuna wengine yani anaambatana na wewe kwa sababu ya kukunyonya.
Ndio. Ndio.
Yeye kazi yake yuko pale kukunyonya.
Basi.
Yani hana msaada wote, ni kukunyonya.
Kunguni.
Na kunguni hakuachi, na akikutoka mpaka damu zinatoka kama kupe hivi.
Kama kupe anapong'ang'ania.
Yeah. Hata kung'ang'ania kokoto, yani anang'ang'aniza kuwa rafiki wa karibu.
Ndio.
Kwa muda mfupi unaweza kuona ni kama urafiki wa miaka.
Ndio.
Kuna kitu gani kinachomfanya akufuate wewe? Lazima uwe very careful.
Mm.
Hawa watu wapo. Na akishamaliza, akihakikisha damu imeisha,
Akishanyonya kila kitu.
Atakuwa hao nimeshaona wapo wengi.
Ndio. Ndio.
Wapo wengi hata kwenye masuala ya mahusiano wengi sana.
Ndio. Ndio.
Wewe fikiria mtu akiwa na fedha, anaweza akampata mtu yoyote.
Kabisa.
Lakini akiishi inaishi, inaongea na ina attract.
Kwamba fedha inaongea. Ndio.
Utapata watu ambao hukuwadhani.
Ndio.
Lakini wote wale sio genuine.
Ndio.
Hutafika kwenye ndoto yako.
Ndio. Ndio.
Lazima utafeli.
Ndio.
Kwa hiyo hao watu niliowataja, wakina Yona, hao wakina kunguni, wakina kupe, wengi wapo.
Mm. Mm.
Uliza watu wote ambao walikuwa juu na walifeli, sababu gani iliwafanya wasifike kwenye ushindi wao?
Mm.
Ni watu hao.
Mm.
Lakini pia kuna mtu mmoja alistaafu.
Ndio.
Alipostaafu alikuwa ni mtu ana professional yake na ana position nzuri. Alipostaafu alikuwa na wake kama 9.
Yaani amestaafu ana wake 9.
Ana wake 9. Watoto ndio usihesabu.
Timu kabisa hiyo.
Na akaamua alipotoka kwenye nyumba ya serikali akaenda kwenye nyumba, hana nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yake yote alikuwa anatupa kwa wanawake starehe, vitu kama hivyo. Walijua kwamba fedha ipo. Alipostaafu walihama naye wote 9 kwenda kwenye nyumba, akaenda kukaa kwenye nyumba ya ndugu yake. Hajajenga nyumba, hajajenga.
Hajajenga hata nyumba.
Sio wote unaoona wanatembea barabarani wanaongea kwamba wamerukwa na akili, si kwamba walikuwa hawana uwezo. Uliza history background. Walipohama yani mpaka hela yote ikaisha. Akaanza kuuza viwanja, akaanza kuuza nini, kila kitu. Mwanamke mmoja mmoja akaanza kutoka. Na yule mke wa kwanza alikuwa amemwacha, akawa ameambatana na wale 9 wengine. Akabaki peke yake kwenye nyumba ya ndugu yake. Ikabidi ukoo ukae umwambie utakufa. Akamrudisha mke wake akakaa naye kwenye hali ya ufukara. Bahati mbaya wote walishakufa. Sasa hii ipo, makupe wapo wengi, watu wengi ambao wanaambatana wenye roho ya lakini ya Yuda.
Ndio.
Mwingine tena ambaye kwa faida ya kuwasaidia watu, kuna mwingine nimemchagua kwenye Biblia anaitwa Sanballat.
Ndio. Ndio.
Sanballat huyu ni mtu ambaye ni mtu aliyejaa wivu.
Ndio.
Ukisoma katika Nehemia 4 sura ya kwanza, ni watu waliojaa wivu.
Ndio.
Ukiambatana na watu, heri uwe, afadhali uwe na wivu wa maendeleo, lakini ukiambatana na watu wenye wivu wanaweza kukuua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani unapofanikiwa, mtangazaji rafiki yangu, kwake ni tatizo.
Ndio.
Angalia watu wangapi ambao wamesalitiwa, wameumizwa na watu, utajua si watu wa mbali, ni watu very ambao walikuwa very open.
Ndio. Ni watu wa karibu.
Unaona, aisee, nataka kuanzisha biashara mahali pale, sehemu hiyo nimepambana kweli, lakini mwenye nyumba anaonekana atanipatia. Yeye anakuzunguka.
Anaenda anamwambia kwamba
Utashangaa, anaenda kumwambia, unashangaa yule amebadilika. Ukija kuchunguza, aliambiwa na rafiki yako. Wengi wamefanywa hivyo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wakina Sanballat wapo, sio tu Agano la Kale, lakini mpaka leo wapo wakina Sanballat.
Ndio.
Mwingine anaitwa Nikora.
Ndio.
Nikora, mtu ambaye anasimama kinyume na wewe siku zote. Very against of you. Musa amemraise Kora, anatembea naye, lakini Musa akitoka kidogo anachukua kundi, wanaenda kinyume na Musa.
Ndio.
Hao watu wapo. Lakini mwingine ni Yuda Iskariote.
Sasa
Yuda Iskariote hao wapo. Wasaliti, lakini watu ambao wako tayari kupokea rushwa kukumiza wewe.
wasaliti. Ndio. Ndio.
Hao watu unaona wapo?
Ndio, wapo wamejaa.
Yes. Sasa ndio maana Musa akasema ni nani nitakaye kwenda naye?
Ndio.
Na mimi ninaweza kusema kipindi hiki ni kizuri.
Ndio.
Tumeanza hii Januari leo tarehe 4.
4, ndio.
Ni nani atakayetembea na wewe msikilizaji kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu wote. Ndio.
Lazima hiyo mtu amejifikiria sana, ni nani ataenda pamoja na wewe kwa mwaka huu?
Ndio.
Kama unaweza ukawanoti watu hawa, ni vema uwaweke chini.
Sawa sawa. Haya, Baba Askofu, naona muda sio rafiki sana, tuna dakika 4 tu mtazamaji, ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu hapa kwa muda huu tu, hii segment ya kwanza ya mazungumzo haya, hii mada ambayo tumekuletea, hatua za ushindi katika maisha. Naamini Baba Askofu hapa Daniel amekufafanulia kwa kina sana kuhusiana na hilo la ushindi katika maisha ili ufanikiwe. Swala la muda mimi nalisisitiza sana kwa sababu Baba Askofu wewe unaelewa mambo haya kwamba wazungu wenyewe wanasema kwamba no hurry in Africa, kwamba sisi Afrika hatuna, yani
Yeah. No hurry. TIA. Wanasema TIA.
hatuna ile haraka sana ya kufanya mambo.
Yani, na hili ndilo limechangia kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo ni kweli kabisa. Basi labda kwa kuhitimisha, kabla sijakupa nafasi ya kutaja mawasiliano yako, walau mambo mawili tu.
Yep.
Huyu mtazamaji wetu wa Star TV afanye nini ili afikie zile hatua? Umeshazungumza, lakini kwa kifupi sana, hata ambaye alikuwa hakuwa ameanza nasi kipindi, basi aweze kujua kile ambacho tulikizungumza kwa kifupi, na naye aweze kusonga mbele Kwa hiki ambacho tumezungumza?
Yes. La kwanza, wazungu wanasema una shift your paradigm, unageuza mwelekeo wako.
Ndio.
Hilo la kwanza. Na mara nyingi mtu anapoamua kuchange ile paradigm, kubadilisha mwelekeo, inakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Ni ngumu sana, lakini inambidi. Mtu lazima ubadilishe tabia, badilisha mtazamo, badilisha marafiki.
Ndio.
Lakini pia watu wamrudie Mungu. Watu wanasema ukiwa mtu wa Mungu sana unakuwa maskini, na sio kweli.
Ndio.
Mungu yupo kutusaidia. Kwa sababu unapokuwa kwa Mungu si kwamba unazuiwa kufanya kazi, kusoma na nini, hapana.
Ndio.
Watu wamrudie Mungu na wabadilishe mielekeo yao, wamwelekee Mungu.
Sawa sawa.
Na wakipenda kuwa wanaenda kwenye nyumba za ibada, huko ndiko wanakoshepiwa.
Ndio. Ndio. Nyumba za ibada.
Nyumba za ibada, huko ndiko wanakoshepiwa, kwa sababu kwa mfano kama wewe mke wako huwezi kumshepu wewe.
Sawa sawa.
Utakapomshepu alishakuzoea, anasema wewe mume wangu na nini na nini au, lakini akienda kwa mahali pengine penye hofu ya Mungu, ni rahisi neno lile kuingia na kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wabadilishe, wa change ile paradigm, wabadilishe tabia zao.
Ndio.
Alafu wawe very careful kuchagua nani wa kuambatana naye.
Ndio.
Unaona, hata kama una capital ndogo, lakini ukianza kwa step kama hizo lazima utapanda.
Ndio. Asante sana. Basi mtazamaji, kipindi hiki kwa muda huu, kwa wakati huu tunaishia hapa, lakini nimeona hapa umeomba Baba Askofu ataje mawasiliano yake. Baba Askofu, karibu kwa sekunde hizi zilizobaki.
Yes. Sawa. Namba zangu za simu ni 0767 74 90 40. Narudia 0767 74 90 40.
Karibu.
Na kwa watu ambao wanapenda pengine kuniandikia email, email yangu ni pastor, ile ya Kiingereza, Pastor Daniel Moses Kulola @gmail.com.
Ndio. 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 Ndio.
Narudia Pastor Daniel Moses Kulola @gmail.com. Lakini pia tuko kwenye mitandao kama Facebook, tuko kwenye online, kwenye online ukiandika Seik TV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna online pale kanisani, unaweza ukapata mafundisho, mahubiri na yes, inasaidia watu. Kwa hayo ndio mawasiliano yangu, na ukinipigia atakayepokea ni mimi. Mimi sina watu wa kunichukulia simu zangu, hapana.
Ndio.
Nitakujibu na nitakusa. Mimi nimesomea mambo ya counseling, nimekuwa kwenye huduma kwa miaka mingi, nimekumbana na mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo in a genuine one how nitamsaidia mtu.
Asante sana. Lakini basi mtazamaji, Baba Askofu ametaja namba hapo. Usibipu.
Kubipu ndio shida.
Usibipu. Ukiwa na shida sana basi unaweza ukaandika ujumbe mfupi wa maandishi utamfikia, lakini usimsumbue kwa kubipu bipu nini. Hapa tayari inawezekana simu ya Baba Askofu ishaanza kuita. Basi mtazamaji, kwa leo katika mada ninaishia hapa mpaka kipindi kingine, ila usiondoke katika TV yako, kwani kuna kitu kingine kitafuata hapa. Tuna wanamuziki wako hapa wamekuja kwa ajili ya kutupatia kile ambacho wametuandalia. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.